Uke siku ile nilisema neno lako linasema simama katika zamu ya huduma yako.
Last time I said, the word said, stand on your gift.
Tafadhali acha nikutume, mpatie mwenzio mkono, mwambie simama katika zamu ya huduma yako.
Shake the neighbor, says, stand on your gift.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise God.
Bila kupoteza muda tutafanya hivi.
Saving time, we will do this.
Chukua Biblia yako, chukua diary yako na kalamu.
Take your Bible, take your book, and your pen.
Naomba uandike.
I want you to write.
Najua walioandika wiki ile waliandika, kama hujaandika andika.
If you haven't write, go ahead and write.
Chukua kitabu cha Waamuzi sura 9 mstari wa 8 hadi 15.
It's the book of Judges, chapter 9, verse 8 until 15.
Lakini nitakuomba unichukulie mstari mmoja tu kwanza.
I want to read one verse.
Chukulie mstari mmoja tu kwanza.
One verse.
Tafadhali naomba aliye tayari alipeleke kwa kusoma.
Please. Whoever is ready, go ahead and read.
Waamuzi 9 mstari wa 8 hadi 15, lakini tunasoma ule wa 8 kwanza. Tutasoma neno la Mungu. Siku moja miti ilitoka ili kuutia umoja mafuta uwe mfalme juu yao. Ikauambia mti wa mzeituni, tawala wewe juu yetu. Amen.
Tulikuwa tumekwisha kuombewa.
We already prayed.
Bwana, naomba ulibariki neno lako kwa jina la Yesu. Amen. Ukitaka kuwa mwanafunzi mzuri,
If you want to be a good student,
shika kichwa cha neno.
hold on to the theme.
Shika kichwa cha neno.
Hold on to the theme.
Na ukitaka kuwa mhubiri mzuri pia, tembea na kichwa cha neno.
And if you want to be a great preacher, walk with the theme of the word.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise God.
Ninakuombea kila siku,
I pray for you daily,
Bwana akusaidie upende kusoma Biblia.
so God will help you so you love reading the Bible.
Kwa sababu ndani ya Biblia
Because in the Bible,
yapo majibu ya maswali yako.
there are answers of your questions.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise God.
Yapo maneno na mafumbo,
There are words and proverbs on all that God is doing in order to help the church.
na haya yote Bwana anafanya kwa ajili ya kulisaidia kanisa. Jina la Bwana libarikiwe.
Praise God.
Kusimama katika zamu ya huduma yako. Tumetaka kuambiwa nini leo?
To stand on your gifts. What do we want to learn today?
Kusimama katika zamu ya huduma ni kutenda au kutimiza mapashwa ya huduma yako.
To stand on your gift is to do or to confirm what's needed to complete your gift.
Haleluya! Haleluya!
Hallelujah.
Nataka nisikie amena kabisa.
I want to hear an amen.
Haleluya!
Hallelujah.
Kutenda au kutimiza mapashwa ya huduma yako.
To do or to confirm the will of your gift.
Na hapa naomba sasa tusomewe.
Now I want to read.
Naomba sasa tusomewe methali moja ambayo Bwana ameiweka ndani ya Biblia.
I want to read
Iko ndani ya Biblia.
one proverb that God put in the Bible.
Tafadhali tunachukua sasa hiyo 9 hapo, anza kabisa, kamata mstari wa 8 uende hadi 15 tafadhali.
Now start 9 until 15.
Waamuzi 9:8 hadi 15, neno la Mungu linasema, siku moja miti ilitoka ili kuutia mmoja mafuta uwe mfalme juu yao. Ikauambia mti wa mizeituni, tawala wewe juu yetu. Lakini huo mzeituni ukaambia, je, niache mafuta yangu ambayo kwangu mimi watu wamheshimu Mungu na wanadamu, ili niende nikajinyonge nyonge juu ya miti? Kisha mti ukauambia mtini, njoo wewe utawale juu yetu. Lakini huo mtini ukawaambia, je, niuache utamu wangu na matunda yangu mazuri niende nikajinyonge nyonge juu ya miti? Kisha miti ikawaambia mzabibu, njoo wewe utawale juu yetu. Huo mzabibu nao ukaambia, je, niache divai yangu ambayo humfurahisha Mungu na wanadamu, ili niende nikajinyonge nyonge juu ya miti?
Allah. Allah.
Ndipo miti yote ikauambia mti wa miiba, njoo wewe utawale juu yetu. Huo mti wa miiba ukawaambia miti, Kwamba ninyi mwanitia mafuta niwe mfalme juu yenu kweli kweli, basi njoni mtumaini kivuli changu, na kwamba sivyo, na utoke moto katika miti ya miiba na kuiteketeza mierezi ya Lebanoni. Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Sikia hii methali.
Listen to this Proverbs.
Ni ajabu sana kwamba kulikuwa aina ya miti, aina mbalimbali ya miti ilikwenda ili ichague mti upi ambaye utapakwa mafuta uwe mfalme wa wenzio.
It's wonderful. There were different trees. Different trees. They gathered so they could choose one tree to be anointed.
Ndugu yangu mpendwa, ndani ya Biblia mna vitu vya ajabu sana.
My beloved. In the Bible, there's so many wondering things.
Unaona hizi habari za hii methali ya miti,
You see these news? The Proverbs of trees.
Bwana anaenda kuzichukua leo asubuhi kwa ajili ya kutoa ujumbe wako, kwa ajili ya kuleta fundisho lako.
God brings them all this morning so he can give you a message, to bring your teaching.
Kulikuwa aina nne ya miti iliyokwenda ili ichague nani atakuwa mfalme wao.
There were four types of trees that went so they could choose who will be their king.
Na hii aina nne ya miti tuna majina yake kama tulivyosoma hapo.
So these four kind of trees, they have names. As we read, it said that the first tree was called Mount of Olives.
Wamesema kwamba mti wa kwanza uliitwa mizeituni, na mti wa pili uliitwa mtini, na mti wa tatu uliitwa mzabibu, na mti wa nne ukaitwa mkomamanga.
The second tree was called Faith. The third was called, the fourth tree was called, that name is pretty difficult.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise God.
Haleluya!
Hallelujah.
Sasa miti inakusanyika
So, they all gathered
ili kufanya zoezi lake,
to do the usual practice, to find which tree to be anointed to be the king.
kutafuta mti upi upakwe mafuta kuwa mfalme. Sasa wakaanza kupendekezana.
So, they try asking.
Miti ikaona tusisumbuke.
They said, let's not.
Mizeituni, wewe mti, wewe mizeituni unafaa kuwa mfalme wetu,
Mount of Olive, you should be our king.
unafaa kuwa mfalme wetu.
You should be our king.
Mizeituni
Mount of Olive,
ikasema a.
Olive said no.
Kumbe ndani ya mizeituni mlikuwa hali fulani ya kiburi, kwa sababu huu mti wa mizeituni asili yake unatoa mafuta,
Within olives, there was certain habit of the tree of olives, it brings a lot of oil.
na hayo mafuta yana sifa nzuri, ni mazuri na Mungu anayaheshimu na watumishi wake pia wanayaheshimu.
And those oil have great reputation. It's good, and God respect. And the servants respect it.
Sasa walipomwambia mizeituni uwe mfalme wetu, mizeituni akasema, hivi mnanionaje?
And they told olives, be our king. And Olive says, how do you see me?
Hivi nilivyo najitosheleza?
The way I am. Is enough?
Najitosheleza kwa sababu watu wengi wanapenda mafuta yangu.
I'm enough because many people, they love my oil.
Mungu anayaheshimu mafuta yangu, inanitosha.
God loves my oil. I'm enough.
Sina sababu ya kwenda na nyonga nyonga juu ya miti kwa ajili ya kuwa mfalme, siendi huko.
I don't have any other reason. I'm not going.
Ai, nani anisaidie kusema ai?
Who will say I?
Yesu we, mizeituni ikakataa.
Olives refused.
Ndoa ya mafuta hapa ni mafuta ya heshima kweli, mpaka sasa yanatumika, wachungaji wanayatumia kuweka wachungaji wakfu, kuombea wagonjwa, watoto.
That's the oil. Until today it's working. Pastors using it to pray for sick, to pray for kids.
Ndio tunasema nini?
That's what we say.
Oil, olive oil. Mpaka sasa yanatumika sana madhabahuni. Mizeituni wewe. Sema aka najitosheleza. Sasa tuulize nani?
I'm enough. Who should we ask?
Wanaenda kwa mtini.
They go to another tree.
Bwana mtini, unaweza kupakwa mafuta kuwa mfalme wetu?
They ask the tree, would you be anointed to be our king?
Mtini naye anasema jamani, mlikuwa mjui kama mizeituni inatoa mafuta,
And the other tree says, you don't know. If olives brings oil,
mbona mimi jamani natoa matunda?
and me, I bring fruit.
Matunda watu wote wanayapenda. Ni mti ambao ulikuwa na matunda ambayo watu waliyapenda.
Everybody loves my fruit. It's the tree that brings fruits that people love them.
Nikachukua mfano wiki iliyopita, mimi nikifika Dar es Salaam, katika matunda yote natafutaga orange.
And I took an example last time. I went to Dar es Salaam. With all the fruits, I always look for orange.
Orange ya Dar es Salaam, mtu ambaye alifika pale, inakuwaga tamu, unaweza kutumia hata mbegu zake 10 kwa muda.
Or orange in Dar es Salaam is very sweet. You can eat all of the fruit.
Maji mengi tena ni Matunda yake watu waliyapenda sana.
Tree, its fruit, people love them a lot.
Watu wanakuja wanarangua, watu wanakuja wanabeba, wananunua.
People will buy them daily.
Mtini naye akasema, mimi sina haja ya kuwa mfalme, najitosheleza.
And the tree, I said, I have no reason.
Watu wengi wanataka matunda yangu na watu wengi wanayatumia sana.
I'm good. Other people want my fruit. People love my fruit.
Ya nini tu nenda rukaruka mimi niwe mfalme?
Why do I have to go in and beg?
Hapana, nakataa.
No, I can't.
Miti nasema Mungu we, basi tufanye nini?
What should we do?
Wakamwendea mzabibu wakasema, mzabibu we, wewe unasemaje?
They went to another tree. What do you say?
Unaweza kuwa mfalme wetu?
Can you be our king?
Mzabibu naye akasema, kama mizeituni anatoa mafuta na kama mtini anatoa matunda, hivi hamjui kama mimi kwangu ndio kunatoka mvinyo?
If olives brings oil and another tree brings fruit, don't you know my home? I bring all the wines.
Mvinyo ni mtamu, kwangu ndio kunatoka mvinyo.
It's very sweet. I bring wine.
Watu wengi wanapenda mvinyo.
People love wine.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise God.
Watu wengi wanapenda mvinyo.
A lot of people love wine.
Mimi sioni divai.
I don't know. I don't see.
Mimi ni divai, natoa divai, natoa divai.
I'm great wine. I bring good wine.
Hata sina nafasi ya kuwa mfalme.
I don't need to be a king.
Bwana Yesu atusaidie.
Praise God. God help us.
Miti inakaa inasema, jamani, kwa nini hivi?
And the tree started saying, why is this?
Wakamwendea mkomamanga.
And they went to another tree.
Mkomamanga eti naam,
And they said, uh-huh.
unaweza kuwa mfalme wetu?
Can you be our king?
Mkomamanga akasema yes, mimi naweza, mimi naweza, naweza kuwa mfalme wenu.
And the tree said, absolutely. I can. I can. I can be your king.
Mkomamanga ni mti mwenye miiba, ukipita vibaya unakukwaruza, ukipita vibaya unakuchana.
This tree was a tree that has a lot of nails. Once you pass, it cuts you.
Mkomamanga akasema nipeni, mimi nitakuwa mfalme wenu.
And the tree said, bring it to me. I will be your king.
Acha tu kabla sijaendelea niulize kila mmoja hapa, anaweza kunijibu tu kwa haraka hivi.
Before I continue, let me ask everyone here. You can give me a quick answer.
Katika maelezo ya hii miti, mizeituni, mtini, mzabibu, mkomamanga, kama angekuwa wewe, unaona ni mti upi ambaye ulistahili kupakwa mafuta kuwa mfalme?
With all the details of these trees, olives, other tree, these trees are pretty difficult to say. Uh-huh. If it was you, which tree should be anointed to be the king?
Eh? Kila mtu aongee ya kwake tu.
Everybody give your answer.
Ya, kila mtu aongee ya kwake.
Everybody provide your answer.
Mizeituni. Bibi harusi?
Olives. Some say olives.
Mizeituni. Nani mwingine afanye tofauti? Baba. Mkomamanga.
All right.
Kweli? Sawa. Sawa. Nikodemo. Mti wa matunda eh? Mti wa matunda. Anasema matunda Bwana.
The tree that produces fruit.
Anasema matunda. Nani mwingine atakuwa mtu wa mwisho?
Who else? Last person.
Atakuwa mtu wa mwisho. Mzabibu, mzabibu, mti wa nini? Wa mvinyo, wa nani?
The tree that produces wine.
Wa divai. Jina la Bwana libarikiwe.
Praise God.
Lakini katika hii miti yote hii, miti mitatu, basi angalau ungetokea mti mmoja ukakubali kwamba hata kama niko hivi nilivyo, kumbe niko hivi nilivyo na naweza kufaa kuwa mfalme wenu.
Among all these trees, three trees, at least, it should come one tree and accept. He said, the way I am, I am the way I am. I deserve to be your king.
Lakini miti hii ilikataa, isipokuwa mti gani?
But these trees, they say no. But the last tree, the last tree, praise God.
Isipokuwa mkomamanga. Jina la Bwana libarikiwe. Bila kupoteza muda, tuombe kuchambua habari za miti hii tafadhali.
Without wasting time, let's talk about this tree, please.
Huyu mizeituni analeta picha.
Olives brings great picture.
Mizeituni, mti wenye kutoa mafuta.
Tree that produces oil.
Picha yake kiroho ni watumishi waliojaa Roho Mtakatifu, watumishi wa kiroho, viongozi kama vile wachungaji, mitume, manabii, wainjilisti na kadhalika.
Spiritually, these are servants that are fulfilled with the Holy Spirit, spiritual servants, leaders, like the pastors, servants, prophets, evangelists, and all others.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise God.
Haleluya!
Hallelujah.
Ni hawa wamepewa mamlaka na Mungu kuweza kujenga kanisa la Kristo na ufalme wa Mungu.
It's these that are given power by God to build the body of Christ and the kingdom of God.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise God.
Enyi watu wa kiroho mlioitwa na Bwana hapa, nataka niwatabirie leo.
Spiritual people who are called by God here, I want to prophesy for you today.
Samueli, ukiangalia kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura 3 mstari wa 4 hadi 14,
Samuel, if you look in the First Samuel, chapter 2, verse 4 to 10 till 14, You see, Samuel, when he was a child, he was sleeping in the temple.
Samueli akiwa mtoto analala hekaluni, alisikia sauti ikimuita Bwana, ikimuita Samuel, Samuel, hapo nitakwenda haraka.
He heard the voice. It's calling him. Saying, it called him, Samuel, Samuel. I will go fast here.
Akakimbia, akafikiri ni bwana wake Eli, nabii anamwita.
He was walking fast. It was Eli calling him.
Akamwendea akamwambia, Bwana, niko hapa, sema nami Bwana.
Prophet Eli. He went in out, said, God, Father, I'm here. Say with, talk to me.
Akasema sijakuita.
I haven't called you.
Akasema nimesikia mtu ameniita kama mara tatu, hiyo sauti inarudia rudia kumuita.
I heard people, someone calling me 3 times. That voice was repeating calling him.
Kisha alipokwenda kwa mara ya tatu, nabii Eli akamwambia, oh, atakuwa ni Bwana, atakuwa ni Bwana, anataka kufanya kazi na huyu mtoto.
As he was going, the third time, Prophet Eli told him, that will be God. That will be God. He wants to do work with this child.
Eli akamwambia, mwanangu, Mungu anataka kufanya kazi naye, nenda ukamsikilize.
And Prophet Eli said, my child, God wants to do work with you. Go and listen to him.
Endapo utasikia sauti inakuita tena, sema naam Bwana.
When you heard that voice calling, say, yes, Father.
Bwana sema, haleluya.
Say yes, hallelujah.
Bwana sema, jina la Bwana libarikiwe.
God said, praise God.
Akafanya hivyo.
He did as he told.
Alipoisikia sauti tena, kijana amekwisha kuwa tayari.
When he heard the voice again, he was ready.
Samueli, Samueli.
Samuel, Samuel.
Naam Bwana, mtumishi wako yuko tayari, sema haleluya.
And he said, yes, Father. Your servant is ready, say it. Hallelujah.
Bwana hakukuita hapa mpendwa, hakukuita hapa kukaa kwenye kiti tu hivyo ambavyo umekaa.
God did not call you here. Beloved, he didn't call you just to sit on the seat the way you sit it.
Sema no.
Say no.
Hakukuita ukae jinsi umekaa.
He didn't call you to see the way you're sitting.
Kila mmoja ambaye yuko hapa, na kuambia na kuapisha kwa jina la Yesu, haukujileta, haukujileta.
Everyone who is here, I tell you truly, you didn't call yourself. You didn't call yourself.
Sema no, haukujileta.
Say no. You didn't call yourself.
Na kama uko hapo hadi sasa, si wewe, ni neema ya Mungu.
If you're here till today, it's not you. It's a grace of God.
Hii ni kazi ya Bwana, hili ni kanisa la Kristo.
It's a grace of God. It is the church of Christ.
Sasa wakati ambao huko hapa, unatakiwa kumwambia Bwana, Bwana, naam, niko hapa, sema nami, niambie hapa nimekuja kufanya nini?
The time that you're here, you have to tell God, God, yes, I'm here. Talk to me. Tell me here, why am I here?
Hapa niko hapa, mimi niko tayari.
I'm here. I'm ready.
Unasemaje?
What do you say?
Nifanye nini kwa ajili yako Bwana wangu?
What should I do for you?
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise God.
Uliza Mungu, kazi yangu ni ipi?
Ask God, what is my work?
Tena nataka nikuambie, watu wengine wanafikiri kuwa mhudumu tu ndio kazi.
And I want to tell you, people think to be a servant, that's a work.
Watu wengine wanafikiri kuwa mzee wa kanisa ndio kujulikana.
Some people think to be an elder,
Watu wengine wanafikiri kuhubiri tu ndio kujulikana.
think it's to preach.
Watu wengine wanafikiri kuwa mwimbaji mzuri ndio kujulikana.
They think it's to sing.
Humu mna kazi nyingi ndani ya nyumba ya Mungu.
There's a lot of work in God's work.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise God.
Jua kujipanga tu na kitu kidogo ambacho utakidharau.
Just not to position yourself. The things that you dismiss, if you hold on to it, if you stand on your position, God will bring more.
Kumbe hicho ukikishikilia, ukisimama katika zamu yako, Bwana atajifunua vya ajabu humo. Jina la Bwana libarikiwe.
Praise God.
Yale ambayo Nabii Samuel aliyoyafanya akiwa mtoto mdogo, hakuambia watu kwamba hey, hello, mimi nakuwa nabii.
The things that Samuel did when he was young, and told people that, hello, I'm a prophet.
No, aliyoyafanya ilifanya watu wagundue kwamba ndani ya mtoto huyu ni nabii.
Said no. Things that he did, it told people to see that in this child is a prophet.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise God.
Yale unayoyafanya, acha uyafanye, utashangaa siku moja mlango ukiwa umeenda pembeni namna hii, watasema yule kijana nani Joseph hayupo, ndo anazoea zoea hii hapa.
Things that you do, let it go. You'll be surprised one day when you sit somewhere, they will say, oh, the young man Joseph is not here. He's used to this.
Wewe utajulikana kwa sifa ipi ndani ya kazi ya Mungu?
You will be known for what?
Mpendwa, uliza Bwana, naam Bwana, niko hapa, sema nami.
Do God's work. Ask God. Yes. God, I'm here. Talk to me.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise God.
Utaanza kuona Roho Mtakatifu anakupeleka siku moja, anaanza kukuzungurusha hivi hivi, huku yale maua yanakuaga huku yana muda mrefu, ngoja nione kama yana vumbi.
You will see the Holy Spirit taking you one day. We walk with you. Do you see the flowers are here? It's too long. Let me see if they have dirt.
Ona vitu vidogo vidogo tu, unafika pale unaona maua yana vumbi.
You will see.
Hautangoja kwamba mwenye alipewa huduma ya maua mama atakuja kutoa vumbi.
You won't wait for someone who have given that position.
Toa vumbi kwenye maua.
You will just remove the dirt.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise God.
Usichelewe, utaona Roho Mtakatifu anaanza kukupeleka.
Don't be late. The Holy Spirit will take you.
Hivi yale mamaiki yako sawa?
On the mic are good.
Mbona nimeona leo Jumapili alikuwa namna gani?
This Sunday was shaking.
Utasikia Roho Mtakatifu anakuambia,
The Holy
Kuambiwa na mtu kama tulivyoongea jana.
No one will tell you like we said.
Unakaa unaona Roho Mtakatifu anakupeleka.
The Holy Spirit will lead you.
Mbona yale mavyoo yanayo flash? Mbona yanakuwa namna hii?
All the rooms that are flushing, they are like this.
Bwana atakwambia omba, nitafanya muujiza.
God will say, pray, I will do a miracle.
Bwana ataleta kitu hapa kitatengeneza choo.
God will bring something to fix the bathroom.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise God.
Unaweza kutoka kwako kwa sababu unamuuliza Mungu nifanye nini?
You might come from your home because you ask God, what should I do?
Atakwambia leo ingia ndani ya gari na wanawe wote leo.
He'll tell you, hello. Go in your car with all your kids.
Mwende mkaokote okote yale makopo pale kando kando ya kanisa.
Go and clean outside of the church.
Tena nendeni mkafyagie fyagie pale.
Go and wipe.
Nendeni mkafyagie fyagie kanisani pale.
Go and clean the church.
Nataka nikwambie kila chochote, kiwe kikubwa, kiwe kidogo, kwa Bwana ukisimama kwa zamu yako, kwa zamu ya huduma yako, Mungu atakunyanyua kwa hiyo.
I want to tell you, everything. It can be big, it can be small. To God, if you're standing in a position for your God, God will lift you on that.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise God.
Haleluya.
Hallelujah.
Unaangalia kwenye Wafilipi sura ya 4 na mstari wa 13.
You will look on the Philippians chapter 4:13. It says this.
Panasemaje? Kwamba hatuwezi, hatuwezi, tunaweza kwa Bwana anayeweza.
We cannot. We can't. We can't to God.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise God.
Hiyo roho ya kujidharau ndani yako uiondoe.
The heart of being down, remove it.
Mungu anaweza kumtumia kila mtu.
God can use anyone.
Inawezekana haujajipanga, haujamuuliza Bwana, kazi yangu ni ipi?
You haven't positioned yourself. You haven't asked God, what's my work?
Bwana sema, kazi yangu ni ipi?
God says, what is my work?
Sema Bwana.
Say God.
Bwana atasema.
God will speak.
Haleluya.
Hallelujah.
Shida inakuja, wengine hawariziki, hawariziki, hawariziki na vipawa vidogo vidogo.
The problem is coming. Others are not fulfilled. They're not enough. They're not enough with small.
Anza na kale kadogo kadogo, Bwana atakuinua kwa hiyo na atakupa vingine vipawa.
Even the small gift, God will lift you, give you more.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise God.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe ni mizeituni,
You are olives, the tree that has oil.
mti wenye mafuta. Haleluya.
Hallelujah.
Mti wenye mafuta.
A tree with oil.
Acha ulibariki kanisa la Bwana.
Bless the church of God.
Usikae hivyo, usikae hivyo.
Don't sit like that. Don't sit like that.
Tutakuja kuongea juu yako, ewe mizeituni.
We will come and speak because of you.
Mpatie mwenzio mkono, mwambie wewe ni mti wa mizeituni.
You olive. Take your neighbor. Tell them your neighbor. You are the tree of olives.
Mwambie usifanye mzaha tafadhali.
Don't make a joke.
Hubiri Injili, mwambie wewe ni mti wa mizeituni.
Tell them you are the tree of olives.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise God.
Wewe mti wa mizeituni.
The tree of olives.
Acha nikuulize, acha nikuulize, ewe mti wa mizeituni, kazi yako ni nini katika ufalme wa Mungu?
Let me ask you. You're a tree of olives. What is your job in the kingdom of God?
Umepakwa mafuta kwa ajili ya ufalme wa Mungu ili kuujenga ufalme wake.
Are you being anointed for the kingdom of God? So you can build this kingdom.
Haleluya! Kazi yako ni nini ndani ya kanisa?
Hallelujah. What is your work?
Utakuta milango ya kanisa inajaajaa vidole kama vile vimasisi masisi.
You see the church, there are so many hands on.
Sasa mtu unajiuliza, humu mko watakatifu?
Sometimes you ask yourself, do we have saints?
Ndani ya hili kanisa kuna watakatifu wako?
Do we have saints? Are they here?
Wako mizeituni.
Olives.
Acha niende kwanza haraka.
Let me go fast.
Tunaweza kujifunza kuhusu mtini.
Can we learn about this olive tree?
Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya!
Hallelujah.
Mtini wakamwambia tunataka uwe mfalme wetu.
See, we want you to tell us.
Mtini akasema
And they said, no, no.
mimi natoa matunda na watu wengi wananihitaji, sina muda wa kupoteza.
I bring fruits and I don't have time to waste.
Tukasemaje?
What do you say?
Mtini ni mti wenye matunda, mti wenye matunda.
Is a tree that brings fruit.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise God.
Rasangarabu shakara. Nataka nikuambie hivi, naomba tafadhali unisikilize.
I want to tell you this.
Sikiliza nikwambie, mti wenye matunda.
Let me tell you this. The tree of fruits.
Bwana ametupatia tafsiri kwamba huyu mtini unafananishwa na Wakristo ndani ya kanisa wenye uwezo, wenye uwezo wa pesa, watenda mema, wanaweza kutumia mali zao kwa ajili ya kumtumikia Mungu.
God gives you translation that this tree, it is like Christians in church that has ability, of the wealthy. They can use their wealth work for God.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Kulikuwa tajiri mmoja pale Kenya.
There was a wealthy person in Kenya.
Nimefika pale South B, tukamkuta tajiri mmoja mwenye kuwa na kampuni.
When I went there, he had a company.
Huyu tajiri alikuwa anatoa kama 10,000 za dola kwa wiki mbili, mtu wa Afrika.
This wealthy man, he was giving $10,000.
Hebu sikiliza, 10,000 za dola kwa wiki mbili.
$10,000 in 2 weeks.
Na huyu tajiri alikuwa mwaminifu sana kwenye zaka, kila mwezi anapeleka, kila mwezi anapeleka.
And this wealthy man, he was very truthful person. Every month, he was giving tithe.
Lakini huyu tajiri ukimwambia hivi, hebu na tafadhali omba kufunga ibada, unaona tajiri anaanza kujikuna kichwani.
But this wealthy man, when you tell him this,
Bo, Grace, this, oh, friend,
Bless and this and this.
Tajiri we, hata kuomba unakuwa kwenye offering na wewe uliambiwa funga ibada.
Even to pray. You got offering.
Tajiri hawezi kitu kingine, lakini ni mti wenye matunda, ni mti wenye matunda.
You can't pray other things. But it's a tree of fruit.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah.
Alipeleka kazi ya Bwana kwa ajili ya mali zake.
He brought God's work with the wealth.
Unaona hii hapa mtini yenye matunda, na kwa tafsiri hii niko nasikia amena zinaenda zinashuka, ninajua kwa nini.
This tree that brings all these fruits, I see a banner going down. I see why.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise God.
Wapendwa, nani mwenye hapendi pesa hapa?
Beloved, who doesn't like money here?
Nani mwenye hapendi pesa kweli?
Who does not like money here?
Nani mwenye hapendi pesa kweli?
Who does not like money here?
Mwenye pesa ni mti wenye matunda.
If you someone with money is a tree that has a fruit.
Siku moja pale Kigoma, askari mmoja aliingia nyumbani kwangu.
One day, in Kigoma, someone came to my house.
Watoto wangu wanne walikuwa mapengo, meno yanatoka kama vile watoto wanatoa meno.
My four kids, they didn't have, and the soldier said, you kids,
Yule askari akasema hivi, enyi watoto, nionesheni pengo zenu hapa. Kila mmoja afanye hivi, nionyeshe mapengo yenu.
show me your teeth. Everyone will do this. Show me your teeth.
Wale watoto wakakataa, wakaanza kucheka, wanafanya.
And they said no. And then the four and the soldier went to his pocket.
Yule askari aliingia mfukoni akachukua shilingi 10,000 akasema, mnaona hizi hela?
He gave him 10,000. You see this money?
Eti mtoto mkaanza kuchangamka wote, eti hapo tunaona.
And then he said, Uncle, we see.
Akasema hivi, atakayefungua kinywa chake anionyeshe mapengo yake, wa kwanza tu nitampa hizi pesa.
And he said this. Whoever's opened their mouth and show their mouth, I will give him this money.
Watoto wote mara moja wakafungua kinywa.
All the kids, they opened their mouth and said,
Anko, wanakuwa wanasukumana. Anko ona yangu.
and they said, this is my teeth.
Kengine kanamsukuma mwenzake. Anko ona yangu.
And this is my teeth.
Anko anasema yatoe sana. Mtoto anataka kujiua.
And uncle said, open them too wide.
Anasaidia na mkono asogeze kabisa kinywa, anko ayaone mapengo.
So the uncle can see the teeth.
Jamani, hakuna mtu asiyependa pesa.
No one does not like money.
Hata mtoto mdogo anapenda pesa.
Even small child loves money.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise God.
Hapa haucheki, lakini kungeingia mtu hapa anasema natoa dola 10,000 kwa kila mtu.
Here you're not laughing. If there's someone who said, oh, I will give 10,000, it will be so active.
Hapa kunaweza kuchangamka mpaka unashangaa. Pesa zinapendwa. Mtu mwenye pesa anafananishwa na mti wenye matunda.
Someone with money is being like someone with a tree.
Haleluya!
Hallelujah.
Jamani, mpe mwenzio mkono, mwambie wewe ni mti wenye matunda.
Beloved, give your hand to your neighbor. Tell him you're the tree of fruits.
Wewe ni mti wenye matunda.
You're a tree that produces fruits.
Tena umpatie kwa nguvu nyingi.
Give him with a lot of strength.
Hivi tungelipata hili jengo kama wewe sio mti wenye matunda?
We couldn't have this building because of you.
Hivi tungelipa hizi bili kama wewe sio mti wenye matunda?
We couldn't pay the bills because of you.
Haleluya!
Hallelujah.
Ngoja niende mbio mbio, nitakuja kumalizia.
Let me go fast. I'll finish there.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise God.
Tafadhali nimpate mtu wa haraka sana anisomee kitabu cha Nehemia sura 13 na mstari wa 10 tafadhali.
Please let me have someone who will Nehemiah chapter 13 and verse 10.
Nehemia sura 13 na mstari wa 10.
Nehemiah 10.
Hebu twende haraka, twende haraka, twende haraka, twende haraka. Haleluya. Nehemia sura 10, Nehemia sura 13.
Nehemiah.
Andika tafadhali na kusi. Sura 13 na mstari wa 10. Tafadhali mtu anisomee.
Nehemia 13 mstari wa 10, neno la Mungu linasema, tena nikaona ya kwamba Walawi hawapewi sehemu zao, basi wamekimbia Walawi na waimbaji.
Yes. Mama Wivine, ha? Wakati Nehemia amefika Yerusalemu, Walawi ambao walikuwa madhabahuni na waimbaji ambao walikuwa wanabeba kazi katika sheria za Wayahudi, hawa watu hawakuhusika kufanya kitu chochote. Walikuwa wanapata thawabu yao kwenye madhabahu. Sasa watakatifu hawatoi tena. Sasa jamani, nani anisaidie kusema jamani?
We're going to help me, my friend.
Nani aseme jamani?
We're going to help my beloved.
Sasa jamani, Walawi hawatoweza kuendelea kukaa kwenye madhabahu kwa sababu hakuna ajira yao.
So now, we won't continue being on the altar because there is no their payment.
Watakulaje?
What will they eat?
Watakunywaje?
What will they drink?
Walianza kuondoka, walianza kuondoka kwa sababu hakuna ajira, hakuna ajira.
They start living. They start living because there was not any payment. There was not any contract.
Mti wenye matunda, mti wenye matunda.
The tree of fruit.
Tree that produced fruits.
Wakamwambia mtini, wewe utakuwa mfalme.
They told the tree, you will be the king.
Unajua kuna kitu gani kinafanyika ndani yako wewe mti wenye matunda?
You know what's there? That is being done in you. You tree that produce fruits, I will tell you.
Nitakwambia leo. Jina la Bwana libarikiwe.
Praise God.
Kwa namna moja au nyingine, wewe mti wenye matunda, wewe umefunga milango, umefunga milango.
In one way or another, you tree of fruit, you have closed your door. You have closed your door.
Mti wenye matunda
Tree of fruits.
hautoi matunda,
You're not giving your fruits.
hautoi matunda.
You're not giving your fruits.
Ngoja niende haraka tena.
Let me go fast.
Wakamwendea mzabibu.
And they went to another tree.
Mzabibu akasema,
They say,
mimi natoa divai Bwana.
I give wine.
Achana na mambo ya mfalme, mfalme.
I give wine.
Mimi niende nayo wapi?
Forget about being king.
Hivi nilivyo tu, miti yangu mimi inatoa nini?
The way I am. The way I am.
Inatoa nini?
I produce wine.
Inatoa nini?
Wine.
Inatoa nini?
What does it produce?
Inatoa divai.
It produces wine.
Haleluya! Watu wanakuja wanarangua, wanabeba, wanabeba.
As they were going and buy, people with all the event, they will come and buy wine.
Watu wenye masherehe za kila namna kwangu wanakuja kuchukua divai. Mimi siendi.
I don't go.
Ndugu zangu wapenzi, acha niende haraka kwa sababu muda wangu uko hivyo.
My beloved, let me go fast because my time is short.
Tafadhali naomba mtu anisomee kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura 9 na mstari wa 16.
Let me ask someone to read 1 Corinthians
Mtu mmoja yeye haraka, nataka niende kumaliza maliza.
chapter 9 and 16.
Tafadhali, tafadhali soma Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza sura 9 mstari wa 16.
1 Corinthians.
Twende haraka, twende haraka.
Wakorintho wa kwanza 9:16. Maana ijapokuwa naihubiri Injili, sina la kujisifia, maana nimewekewa sharti, tena ole wangu nisipoihubiri Injili.
Ole wangu nisipoihubiri Injili.
It's sorry if I do not preach the gospel.
Ole wangu mimi, ole wangu mimi.
It's horror for me.
Mzabibu, mti wa mzabibu ni watu waliopewa vipawa, ni watu wenye karama, ni watu wenye neno nzuri, ni watu ambao Yesu anafanya miujiza kupitia wao, ni watoaji wazuri, ni wafanyakazi wazuri shambani mwa Bwana.
Sorry for me. The tree are the people are given gifts. People with different gifts. People with good words. God brings miracles through them. They give. They work very well.
Lakini unakutana leo ukimwita
But in today, if you ask someone, if you call someone, yes, we were in the 7 days, God revealed something.
mtu, majuzi tulikuwa kwenye maombi ya siku 7, Mungu akanifunulia juu ya mtu ambaye yuko pale Tanzania, anaitwa prophet.
Who is in Tanzania? He's called the prophet.
Huyo mtu ili nimpate, kulikuwa mzunguko mrefu sana, uende kwa huyu, uende kwa huyu, aunganishe huyu.
That person, for me to find them, there was a long way. Call this person, call this person.
Nikasema hii ni hatari ya kanisa, nikasema hii ni hatari ya kanisa.
I thought this is the challenge that praise God help us.
Bwana Yesu atusaidie. Unaona watu wenye vipawa wanalinga navyo, hawako tayari.
People with gifts, they're not ready.
Ukimwambia Bwana, unaweza kuhubiri kwetu?
If you tell them, can you come?
Nitaangalia kama mwezi wa 12 kama naweza kuja.
I will see maybe December if I can come.
Bwana, tunakuhitaji hivi.
We need you now.
Anyway, sijui kama kanzu yangu ina mfuko, ngoja nione.
Anyway, I don't know if it's I will see if
Anyway, nitaangalia kama nitaangalia kalenda yangu kama inawezekana, mpaka na sauti inabadilika, anaitia kibesi.
I'll see my calendar if it's ready. And then Sunday,
Nitaangalia.
I will see anyway if it's possible.
Anyway, if it will be possible, I can come.
I can come.
Nitaangalia.
I will see you.
Wewe umepewa kipawa bure, umeitwa na kanisa la Kristo, unatia mifuko ndani, mikono ndani ya mifuko, unatia mabega juu.
You're given a gift freely. You're called with the Church of Christ. Put your hand in the pocket.
Ya nini?
Why?
Ya nini?
Why is that?
Wewe mzabibu umepewa kipawa cha uimbaji, unaanza kufanya mafie.
You, the tree, you have a gift of singing. You just give you good voice.
Bwana amekupa sauti nzuri ili wana wa Mungu wakisikia unaimba wajazwe, waseme kwa lugha.
So when people hear you sing, they will feel yes. And then they can speak in the tongue. So they can speak in tongues.
Kwa sauti yako watu wajazwe.
From your voice, so people can be filled with the Holy Spirit.
Unatia kiburi.
And then you're boastful.
Mimi sivipendagi tena.
You say, I don't like that stuff.
Mimi balinikataza, balinisema.
They talk about me.
Mzabibu uko wapi?
Where are you?
Mzabibu uko wapi?
Where are you?
Wewe ambao ulikuwa unafyagia kanisa la Bwana haupo.
You used to wipe the God.
Mimi leo sitafanya hiyo, watu wengine waje wafanye.
You're not there. Today I won't do it. Others can go and do it.
Mama Penaria, Mungu akubariki.
Mama Prenaria, may God bless you.
Ni mama ambaye anaendelea, anasimama kwa zamu yake.
If you're someone who's standing for her position, they will clean the church, the whole church.
Utamkuta anafagia kanisa lote. Mama, wanakulipaka ngapi?
How much do they pay you?
Mama, unapewa
And you start shaking.
Unaambiwa hubiri, unakuwa mwenye kulinga, angalia ile kazi iko pale.
They tell you to preach. You say, look at the work. You say, oh, I have no time.
Mimi sina muda, kwangu nyumbani kuna kazi.
I have stuff at home.
Nina hivi. Mizeituni,
Olives.
mizabibu. Hebu patie mwenzio mkono, mwambie wewe ni mzabibu.
Give your neighbor, you are a tree that produces fruit.
Acha nimalize, acha nimalize, acha nimalize, acha nimalize, acha nimalize, niingie kwenye mkomamanga tuweze kuchambua somo letu.
Let me finish. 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 Let me go to the last tree.
Nataka niingie kwenye mkomamanga. Haleluya!
Hallelujah.
Hii miti yote, mizeituni, mtini, mzabibu, wote wamejikatalia, na yenyewe ndio ilikuwa na sifa ya kufanya kabisa kuwa mfalme, kupakwa mafuta, ikakataa.
All these trees,
Mafieri tu.
they didn't want to tell your person boastful, say boastfulness.
Ambia mwenzako mafieri tu, sema mafieri tu. Ikakataa.
They say no.
Wakamwendea mkomamanga.
And they went to the last tree.
Bwana mkomamanga anasimama pale, anasema hello, bwana mkomamanga unaweza?
And the tree stood and said, they said, hello. He said, could you?
Akasema yes, yes, mimi naweza, mimi naweza.
He said, absolutely, I can. I can. I can.
Kama ninyi wote mumeacha, mimi naweza. Tena nitawatiisha chini ya miguu yangu. Nikikupita hivi na kuchana, hapana kulalamika, hapana kulalamika. Ninyi wote mtakaa chini ya kivuli changu, kwa sababu mimi ni mfalme.
Everybody will sit under my because I'm the king.
Wakati nitakwenda na nyonga nyonga kuwatawala, nitakuwa nafika kwa huyu na chana.
As I'm going to the kings, and I will be cutting, they'll say, oh no.
Hapana, no, no, mtatulia tu, mtatulia tu.
You will be just, you will stay still.
Na mkikataa, nitaamuru moto, moto utawachoma nyie.
And if you say no, I will allow fire to come and burn all of you.
Miti wakaanza kutetemeka.
And all the trees start shaking.
Mkomamanga wewe, stop.
They told the trees, no, stop.
Mimi ni mfalme.
I'm the king.
Tena mnipake mafuta.
They anointed me.
Stop.
Stop.
Imekuwa shida.
It was a problem.
Bwana Yesu atusaidie.
Pray God help us.
Niliingia ndani ya kanisa moja.
I went to one church.
Niliingia ndani ya kanisa moja.
I went to one church.
Tuko ndani ya ibada.
As we were in our service,
Nikaona kwaya ya wamama.
the choir of mothers, mothers were singing.
Wamama wanaimba. Kumbe mlikuwa ni mama limoja lizee
There was an elderly, and she was singing.
na lenyewe linaimba. Nikaliangalia, nikaliangalia.
And I was looking. I was looking.
Bwana akaniambia umeliona hilo?
And he said, what do you see?
Umeliona hilo?
You see that person?
Umeliona hilo?
You see that person?
Nilipomwangalia hivi, kumbe na yeye ameniona.
As I was looking,
Mchawi yuko anaimba, yuko anaimba, yuko anaimba, kwaya anapiga mastep.
she was a witch, and she was singing. As she was singing, as she was singing steps, I was making steps, as she was making steps,
Kwa sababu wamama ambao walikuwa pale watakatifu ambao walistahili kuimba hawakuja, hawakuja.
because the mothers that were there, that were supposed to sing, they didn't come. They didn't come.
Wamama hawakuja, wamama walijikatalia kuimba.
They didn't come. Mothers said they won't sing.
Mchawi mfano wa mkomamanga akasema, nipeni mimi, nipeni mimi hapa, nitacharaza hapa na nitawacharaza nyie wote, mtaona kile ambacho nitafanya.
And the witch, it was saying, give it to me. Give it to me. And I will take you and I will do that to you. You see what I'll do?
Mwanamke yule naangalia, anasema likukumbwe ndo hili.
And the tree, this is the witch.
Nikaanza kulikemea, nikaanza kulikemea, iko linaniangalia, linaanza kuwa kama vile linayumba yumba, na mimi nalikazia macho, nalikazia macho.
And I started casting out. As she was looking at me, as she was moving, and I was just looking, and I was looking.
Haleluya, ninaongeza na roho kirabasaraba toka kwa jina la Yesu, mchawi wewe.
And then she continued. And I said, cast out the name of Jesus.
Kisha ibada nikamwendea mchungaji, akasema Yesu we nisaidie, asante kwa kipawa cha ufunuo.
After service, I went to the pastor. I said, God, thank you for this gift.
Nikasema papa, hivi unaangalia waimbaji wako unaona nini?
In your singers, do you see? What do you see?
Ase, hapana mchungaji, lakini nina mashaka kila siku kwaya wakina mama ikianza kuimba nasikia usingizi mwingi, nasikia kama sina uwezo wa kuweza kuendesha kanisa, natamani kanisa iishe kweli.
No, pastor. I have doubt. Every day when mother sings, I feel like I want to sleep. I feel like I have no power. I feel like the church will stop and we go.
Na kila wakimaliza kuimba wakina mama, unaona watu wanaanza kutoka toka, kelele kelele, kusema sema.
And when they stop singing, you feel people start leaving and I laughed.
Nikamtazama, nikacheka, nikamwambia
And I told him,
mko libingwa huko.
there is someone who should not be there.
Mchungaji, muombe Mungu awape macho ya roho.
Pray God to give you spiritual eyes.
Omba Mungu awape macho ya rohoni, kwa sababu wale wamama
Pray God to give you spiritual eyes. Because mothers, they refused.
walikataa kuimba.
They refused to sing.
Hapa kuna wamama wanajaa.
There are mothers who are here.
Unaweza kuimba, Lakini unajaa maneno mengi sana.
You can sing. You have a lot of words.
Wewe unaishia kwenye maneno, hauna kazi.
You speak too much. You don't have other words.
Wale wamama wale, wamama wanasema sema sana, wamama wanasema nasemana, wamama wanateta teta.
Those mothers, they talk too much. They talk too much. They say, no one called you.
Hakuna aliyekuita, hakuna aliyekuita.
No one called you.
Jua kuishi nao tu, jua kuwaombea tu.
We are here. Pray for them.
Simama kwa zamu yako.
Stand to your position.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise God.
Haleluya. Rosa Shemasi, mwanangu sana,
Saj.
mtoto wangu nipe jina mama, dada Charlotte.
Charlotte.
Halo, mbona mmejaa?
Hello. It's full of you.
Kwa nini?
Why?
Mama Furaha, jamani, kwa nini?
Furaha.
Hata mama Pirania tu usikite tu, mpe Yesu utukufu. Kama utaenda Kinyarwanda peleka tu, peleka hata Furaha naimba Kinyarwanda. Jina la Bwana libarikiwe.
Praise Praise God.
Riziki mbona umeacha?
Riziki wale continue.
Haleluya. Mtoto wangu pale mgeni, angalia, hapana kunyamaza mwanangu, sukumana na wewe umo, mwambie Bwana, naam, niko hapa, sema nami.
Don't be silent. Continue. Say, God, I'm here. Talk to me.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Mama Josephina, Mama Jane, mjakazi wa Bwana, Watu wa Australia huko mtakwenda, Mama Luiza na Mama Imakulata wajakazi wa Bwana.
Josephine. Mama Jane, the servant of God. People from Australia.
Msiseme sie ni bazee, eti tutajua kujisukuma, eti tutajua kujisukuma, eti tutajua kujisukuma.
Don't say we're elders. We will do our best. We will do our
Dada Angelani, misukume, misukume dada, misukume dada bado Madeleine.
continue. Continue your best.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise God.
Haleluya!
Hallelujah.
Sukuma Joyce. Hapana kuacha nafasi, hapana kuacha nafasi.
Stop leaving any position. Don't leave your space.
Tutapatia mkomamanga nafasi kulitawala kanisa la Kristo, na sisi tupo mizabibu.
We will give the thorn tree to rule the church. And we are here also.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise God.
Na sisi tupo mizeituni.
And we are here, the olives.
Haleluya! Fanya, uliza Bwana,
Ask God.
uliza Bwana.
Ask God.
Uregevu wetu unaachilia watu wasiofaa ndani ya kanisa kufanya kazi.
Our weakness gives undeserved to do the work of God's work.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Kama wewe unaringaringa, mkomamanga utajichomeka huko.
If you just, the thorn tree will come in and take the position.
Nasema kama nyie wote mumeshindwa, ngoja mimi nifanye, ngoja mimi nifanye.
If you can't do it, I will do it. Let me do it.
Unakuta mtu anawachanganya, anagonganisha watu, kuchonganisha humo, anakuwa ni mtu wa kugombana gombana na watu humo, kwa sababu ni mkomamanga.
Someone will make it worse. Will destroy the whole church. It will cause people to fight. Because the thorn tree, they will bring all the tribe in it.
Ataingia humo kuleta ukabila, kwa sababu ni mkomamanga ndani ya kanisa.
Because the thorn tree in church, don't think all are saved.
Mwenzangu, usifikiri wote wameokoka, wengine ni wanafiki humo, wengine ni mikomamanga humo.
Others are hypocrites. The thorn tree.
Uwe makini sana.
Be careful.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise God.
Wengine wanatumiwa na Mungu kama vilalo vya kupitisha wenzao, lakini hawana mlango katika ufalme wa Mungu.
It was used by God to others go, but they don't have a door in the kingdom of God.
Uwe makini,
Be careful.
uliza Bwana.
Ask God.
Bwana, nao niko hapa.
God, yes, I'm here.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise God.
Sikia nimalize hivi.
Let me finish by saying this.
Wapenzi, kuna kitu ambacho shetani amefanya ndani ya kanisa letu.
Beloved, there's something that said Felix, Felix, I know the child is crying, but you heard that.
Mzee wa kanisa Felix, mzee wa kanisa Felix, najua mtoto analia, lakini ungeisikia hii. Nataka niwaambie kuna mambo manne ambayo ni vita vyetu hapa kanisani leo.
I want to tell you, there are four things that's our fight this church.
Vita vipengele vinne ndio vinatupiganisha ndani ya kanisa letu leo.
The fight. There are four things that are fighting us in this church.
Enyi mizeituni, enyi mitini, enyi mizabibu, mambo manne.
Olives, vines, four things.
Jambo la kwanza, yaani shetani amefanya kikao kuzimu
First thing, the Satan, you got to pay attention. Satan have done the meetings in
kulijadili kanisa la Mizeituni.
to discuss about this church, Mount of Olives.
Wanasema lile kanisa ndo lenye sifa.
It's a church that has great reputation.
Wako wanatabiri kwamba ni kanisa la uamsho.
It's a church that has good
Wako wanatabiri kwamba kanisa litajaa.
church will be made massive.
Wako wanatabiri kwamba Bwana amewaleta pale.
People brought them there.
Tutahakikisha lile kanisa tunalisambaratisha, tunalisambaratisha lile kanisa.
We will make sure that church will destroy the church. We will destroy the church.
Na wametumia vipengele vinne.
They have used four things.
Na wewe utaviona leo.
And you will see them. Pay attention.
Hatua ya kwanza ambayo imetumiwa, wamesema tuwanyime hamu ya kuomba, tuwanyime kiu ya kuomba, kwa sababu kama wataomba hakuna nguvu za kutushinda.
The first one that have been used, let's not give them an opportunity to sing. Let's take the hunger of prayer. Because if they don't pray, there's no strength that will defeat us.
Ndio maana unaona roho yako sasa hivi, kuko siku zenye unaamka unapenda maombi, kuko siku zingine unasikia unachoka sana.
That's what's your heart now. Some days you want prayer. Some days you feel very tired.
Siku ya maombi anakuja na kuletea mchoko na usingizi mwingi, na anakuonesha kwamba angalia, wiki nzima ulitumika vrema.
The day of prayer, they give you difficulties. They show you entire week you worked.
Anakuambia angalia mtoto huko, leo ni siku ungepumzika na watoto sasa.
Look at all these kids. It's a day you should rest with your kids.
Leo ni siku ungefula manguo ya watoto.
It's a day you should wash their clothes.
Leo ni siku sasa ungefanya usafi ndani ya nyumba, kwa sababu kesho ni Sunday na Monday utaanza kazi tena.
It's a day you should clean your house, because tomorrow is Sunday and you won't have work. You won't have work Monday.
Hebu pumzika, hata Mungu anakuona.
Even God sees you.
Unasogeza shuka, unalala.
Then you bring the blanket to sleep.
Ni yule mjumbe wa shetani anajua hakuna namna anaweza kakuweza.
Is the devil is advocate. There is no other way they can defeat you.
Kama Petro aliyokuwa anayasema yalikuwa kweli.
If Peter, who was saying, it was truth.
Yesu anamwambia Petro, unanipenda?
And Jesus told Peter, you love me?
Bwana, kwa nini unaniuliza uliza hii maswali?
He said, why are you asking me this? I love you.
Nakupenda Bwana, nakupenda Bwana.
I love you.
Naanza kukwazika kuniuliza uliza.
Now I feel
Yes.
so in God.
Lakini usiku huo Getsemani, Petro alishindwa kulala, alishindwa kuomba, alishindwa, alipasafisha vizuri pale, alishindwa kuomba, alishindwa kuomba.
But that night, Gethsemane, Peter, he couldn't pray. He could not pray. He was not able to pray. He was not able to pray.
Ile pepo ya usingizi iliwapiga wanafunzi, wanataka kuinuka hivi.
They were all fell asleep. They tried to stand up, and God woke us.
Yesu anakuja anawaambia, jamani, amkeni muombe, amkeni muombe.
Beloved, wake up, let's pray. Wake up and let's pray.
Baada ya muda mfupi kutakuwa kivumbi hapa.
After a few times, there will be something here that will come.
Ombeni jamani.
Pray.
Shetani akawatia usingizi mzito sana, hawakuweza kuinuka.
And the Satan brought a lot of sleep in them. They couldn't stand up.
Wana
They were like, oh, yeah. And then they fall asleep.
hawakuomba usiku huo.
They couldn't pray that night.
Ndio pepo inatupiga, ndio pepo inatupiga, inatunyang'anya kuomba.
That's the demons that have been utilized. That's our weakness. Takes us the hunger of prayer.
Hauna hamu ya maombi tena, unakuwa mtu wa visababu.
You don't want to pray. You have a lot of reasons, excuses.
Mwa ile maombi ile, ukienda eko watu wanaangaliana angaliana, wewe unakaa ni kuhukumu watu tu.
If you go to those prayer, people just look each other. You're there to destroy individuals.
Na wenye wanatabiri mule.
And for those who are, it's like that someone is giving what?
Na kama ule nani ule anatabiri nini? Wewe unakuwa tu pale uko kama kocha moja hivi.
You're there like a coach.
Unakuwa tu pale wewe ni mtu ambaye unafanywa na shetani anakutengeneza kuwa critical.
You're there who is being used by saying to be criticizing.
Chombo cha kukritike tu na ule fulani.
You're there only to criticize and that person.
Wewe haukwenda kwa ajili ya ule fulani.
You didn't go because of other person.
Nenda uombe kwa sababu ni silaha ya Mkristo.
You're there to pray because it's a weapon of a Christian.
Maombi ni silaha ya Mkristo.
The prayer is a Christian weapon.
Haleluya!
Pray, hallelujah.
Hiyo ni moja ambayo mjue kama ilipata shetani mlango mpana kuweza kutupiga vita, kwa sababu tulisimamaga tukasema tufanye je kuwe watu wa Monday mpaka Saturday, watu walishindwa na shetani alipata mlango pale.
It's one that gives Satan big door to destroy us. Because we stood up one day, let's do this. Let's have people from Monday to Saturday. People couldn't do it. Satan passed, got the door.
Jambo la pili, kwa sababu amekunyima kuomba, kiu ya maombi inaisha,
Secondly, because you can't pray, the hunger of prayer are gone.
kiu ya kanisa inaisha,
Hunger of the church gone.
kiu ya huduma zako ulikuwa unafanya inaisha.
Hunger of your gift gone.
Unakuwa mtu wa masababu sana, masababu mengi sana.
You have so many reasons, a lot of excuses.
Jambo la pili ambalo amefanya kwa ajili ya kupungukiwa maombi,
The second thing that he did, being less of prayer, you have taken your happiness.
amenyang'anya furaha, ameondoa furaha, ameondoa furaha ndani yako.
He has taken your joy. He has taken the joy in you.
Watu hawana furaha, watu hawana furaha tena.
People don't have any joy. People don't have joy.
Unaweza kumwona huyu mtu leo anacheka,
You can see this person. They might laugh today. You be like,
Bwana asifiwe mchungaji.
yeah, praise God, Jesus, yeah, pastor.
Kesho unamwangalia, unamwona huko.
And tomorrow you look at them. They'll see it. They'll put their face.
Saa moja unasimama kwa madhabahu, unaangalia kondoo ambazo ulipewa na Bwana,
One time you stand there on the altar, you look at the servants.
hataki kukutazama.
They don't want to look at you.
Kile kitabasamu kiliendaka, unaona tu mtu anavutia yote.
That smile have gone. People just look there, looking all serious.
Nasema ile pepo, ile pepo, toka kwa jina la Yesu.
And then you say, that. Get out in the name of Jesus.
Hauna furaha tena, hauna furaha na mwenzako,
You don't have joy. You don't have a joy with someone else. You do not.
hauna furaha na mwenzako, hauna furaha na kanisa, hauna furaha na ibada, hauna furaha na mchungaji, hauna furaha na wazee wa kanisa, hauna furaha na Rafiki mlikuwa naye ndani ya huduma, hauna furaha tena.
You don't have any other joy. You don't have a joy with the church. You don't have happiness with the service. You don't have happiness with the pastor, with elders. With your friend in service. You don't have joy.
Unaangalia hata mwenye alikuwa anakuangalia na furahi, na yeye ameshabadilika, ameshang'atwa meno, adui amemng'ata.
You even look at them and they change. They have been captured. They have been captured.
Unamwona na yeye anakuja
And you look at them
huko, unapita, anajifanya kukamata simu,
and you pass. They'll think they're talking the phone. You think they're talking the phone.
anangoja uondoke.
They're waiting for you to leave.
Wapendwa, tusaidiane, rudisha furaha yako.
Beloved, let's help each other. Bring back your happiness.
Hakuna mtu aliyekuita, hakuna mtu aliyekuita.
No one called you.
Yesu ndiye alikuita.
God, Jesus himself called you.
Sema Yesu umeniita.
Say, God, you called me.
Hebu sema Yesu umeniita.
Say, God, you called me.
Unaweza kuongeza sauti?
Can you raise your voice?
Rudisha furaha.
Bring back your joy.
Nipende, nipende tafadhali.
Love me. Love me, please.
Kama uliona nilikukosea, je, unaweza kunisamehe?
If you see I did something wrong, can you forgive?
Nisamehe, lakini sio wewe, ni ile pepo iko nafanya kazi ndani ya kanisa, inafanya kazi ndani ya kanisa, inafanya kazi ndani ya kanisa.
Forgive. But it's not you. It's that demon. It's working in this church. It's working. It's working in church.
Mabwana asifiwe mengine
Other praise God.
yanakuwa ya unafiki.
It's a hypocrisy.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Amen.
Oh, amen.
Mabwana asifiwe yanakuwa yale ya Kiyuda.
Other praise God. It's like a Judah.
Hivi kuna watu ambao kila siku ya ibada, tunapomaliza ibada, wameshaajiriwa na shetani kutoa ripoti sehemu kwenye wanajua.
So there are people, every day of service, when we finish service, they already have places where they give the report.
Kila siku ya ibada, ibada inaisha, anapiga simu makao makuu kwa shetani kule, kwa watu wanaowajua yeye.
Every day of the service. As soon as the service ends, they call in the headquarters to say, people that he or she knows.
Ibada ya leo
Today's service,
na ndio ule nani naye akasema, na ule nani naye akajibu, na ule nani naye akatabiri.
and that person said this, and the other person said this, and they said this, and there's a prophesy.
Wapendwa, kila kazi itakuwa na mshahara wake.
Beloved, every work will have their pay.
Toka ndani ya hiyo nafasi. Sio nafasi ya Mkristo, sio nafasi ya mtakatifu wa Bwana.
Remove, get out of there. It's not the place of Christian. It's not a place of saints.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise God.
Ya tatu, shetani amejua, amejua vizuri sana, ameshajua njia ya ushindi wetu, ameshajua njia ya ushindi wetu, ameshajua njia ya ushindi wetu.
Third, Satan knows really good. He knows the way of our victory. The way of our victory. He knows the way of our victory.
Amekunyang'anya maombi,
He took our prayer.
anakunyang'anya furaha,
He takes your joy.
anakunyang'anya.
And he takes away.
Akishajua kama uliomba sana, hauombi, hauna furaha tena, anakuja anakuambia tutahakikisha na lile kanisa wanakosa pesa za kulipa mabili.
He knows that you pray too much. You're not praying. You don't have joy. And he tells you this. You will make sure that church, they don't have money to pay bills.
Hivi kuna wajumbe wako wanakutembelea.
If there are individuals that are working for you, what kind of church is that?
Ni kanisa gani lile? Kanisa la kila siku toa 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 toa, utoaji tu.
Church every day, give, give, give. It's only giving.
Ha? Lile kanisa hata mabili yenyewe wala hatuyajuage, ni kila siku tu mabili mabili mabili.
Even bills, we don't know. It's everyday bills.
Hapana, hapana, tunapaswa kufanya projet zetu.
Bills, bills. No. We have to do our project.
Haitakuwa kila siku, kila wiki, kila wiki, toa toa longe, toa toa longe, toa toa kandi, toa again, toa hapana, no.
It's not every day, every week. Give, give. Give, give, give. Give again. Give, give again. No, no, no.
Ilifanya huu mwaka sikununua gari, ilifanya huu mwaka mie sikununua gari kwa ajili ya ile toa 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 again, toa longe, no, hapana.
That's why I didn't buy my car. It may cause me to not buy a car because of all this giving. Give again. No, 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 no.
Inafanya watu tutashindwa kufanya projet zetu, inafanya watu tunashindwa kuongeza faranga za mortgage.
It makes us not do our project. We can't add a lot of money for mortgage.
Inabidi tutumie akili sasa.
We have to use our brain.
Kanisa lile ni nzuri, kule kubwana kukirukaruka na kuimba very well, lakini hapakwaki mahubiri mengine.
Church is good. But these people want to sing. They do good. But no other preaching.
Mahubiri ya ile kanisa ni toa toa longe, toa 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 again, toa again.
The preaching of that church is give, give. Give, give, give again.
No, no. Tu. Sasa moyo wako umeshabadilika sana, sio wewe, ni pepo.
Now, your hearts have changed. It's not you, it's that demon.
Ukubali kama leo hii unaweza kuikataa, unaweza kuikataa wewe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Just know that today. You can say no. You can say no in the name of Jesus. In the name of Jesus.
Watu wanakwambia amjue yule mama mwe, amjue yule mama yule, anawafanya tu vitu hivi
People will tell you, you don't know that mom. You don't know that mom.
Just make you this like crazy.
Changa changa changa, pesa zote zinaenda kwako.
Just bring money, all the money going to work.
Mchungaji wako hana nyumba, mbona umetengenezwa kuwa kipofu?
Your pastor has no home. Why can't you see?
Mchungaji wako hana gari.
Your pastor has no car.
Watumishi wengine labda singenunuaga hii jengo, ningekamata zile pesa kwanza nanunua gari, ningekamata zile pesa kwanza nanunua nyumba, ndio mambo mengine yache, lakini ninaweka kazi ya Mungu mbele, na ninakwambia kwa jina la Yesu, sitatembelea gari yenye imetembelewa na mtu mwingine, nitatembelea gari mpya.
Other servants will not buy this. I will take the money and buy my own car. I will take and buy my own house. That's other thing come. But I put God's work before. In the Jesus' name, I won't buy the car that you buy. I walk on clean car.
Hii ninakwambia kwa jina la Yesu.
I tell you the name of Jesus.
Shetani aitiki akatae. Kwa wakati wa Bwana nitakuwa na nyumba nzuri, nina amani,
Satan will accept or not. There's a time, God's time. I will have good house. I have peace.
nafanya kwa ajili ya Bwana wangu.
I do for my own God.
Acha kudanganywa hivyo, acha kudanganywa.
Don't let anyone lie to you. Don't let anybody lie to you.
Sina kitu nachukuaga,
There's nothing I take.
lakini sina kazi.
But I don't have work.
Unafikiri bili nizilipe aje?
How should I pay the bills?
Unafikiri niishi aje?
How should I live?
Unasema vitu gani? Mbona unasema sema sana?
What do you say? You're talking too much.
Hauko unabadilika.
You're not changing.
Tunaweza kuanza hapa hapa, tunaweza kuanza hapa.
We can start here. We can start.
Mambo mengine yote ni amen, amen.
Other things is amen, amen.
Tukisema tu mchango, sura za watu zote zinafunga.
Once we say contribution, people faces change.
Vile vitu tena vinakuja.
Those things come again.
Vile vitu vinakuja.
Those things come again.
Rafiki mpendwa, huko unafikiri kanisa tulipe nini?
My beloved, what do you think the church should pray?
Kama haukujua wewe ni mtini, mti wenye matunda.
If you didn't know you have fruits,
Kama haukujua wewe Bwana amekuita kwa sababu mtumikie kwa mali zako.
God brought you so you can do for your own work.
Nataka nikwambie mpendwa, hakuna aliyetoa kwa Bwana akabaki kama alivyo.
No one gives to God and stay the way they are.
Vinaweza kukawia lakini vitakuja.
It might take long, but it will come.
Haleluya!
Hallelujah.
Ninakwambia kama Bwana ishi, kila chochote ulitoa kwa Bwana, siku moja atakukumbusha, utalipwa, utayaona matunda hapa chini
As God lives, everything you give to God, one day He will remind you. You will see the fruits.
kama ukuzimia roho.
If you don't,
Mtini ulikataa.
the tree said no.
Mimi siwezi kuwa mfalme Bwana. No, achana.
I won't be a king.
Ni hivyo watu wamefunga mifuko yao.
Forget it. People close their pockets.
Wamefunga mifuko, wana injili nyingine.
They close their pockets. They have different evangelism.
Injili ya mapepo. Siwezi kumkubali mhubiri ambaye akisikia watu wanatoa wanabadilika, kisha anataka kuhubiri kuhusu upendo.
I won't accept the preacher when you see people give and they change and they want to preach about love.
Utahubiri kuhusu upendo na unashindwa kumpenda Mungu.
How would you say love and you don't love God?
Na Mungu anasema mpende kwa moyo wako na kwa mali zako.
Love from your heart and all your wealth.
Injili yako ni ya nini? Imekufa, imeoza.
It's a dead evangelism.
Mungu ni wa kwanza alitangaza utoaji.
God is the first who announced giving.
Alimtoa mwanaye pekee.
He gave his only child.
Na neno la Mungu linasema msichoke kutenda hivyo, mtavuna kwa wakati wa Bwana kama roho zenu hazikuzimia.
And the word of God says, don't be tied to do good. You will be given by his time. If your heart does not go dead.
Uko mwinjilisti wa namna gani?
What kind of evangelist are you?
Wa namna gani utasema umeokoka?
Would you say you're saved?
No, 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 no.
No.
No. Tutawatambua kwa matendo.
We will know them from their deeds.
Watu mmebadilika badilika sana.
People, you have changed too much.
Kanisa haina position leo.
Church has no position today.
Hello?
Hello?
Nyie watu mtulie. Mrudie kujifunza.
Teach yourself.
Turudie katika upendo wetu wa zamani wapendwa.
Let's bring our old love.
Mjue kama kuna watu wanangoja kanisa lifungwe.
There are people who are waiting for this church to be locked.
Kuna watu wako wanahakikisha kwamba watashindwa kulipa mabili.
They're there to make sure we don't pay bills.
Tuko tunangoja baada ya miezi 6 tu mtasikia papa.
We're waiting 6 months, you will see what's going to happen.
Na wewe ndio mtini.
And you are the tree that can produce fruits, that has fruits.
Wewe ndio matunda. Bwana amekuita umtumikie kwa mali zako.
God brought you to work for your own wealth.
Lakini umekataa, hautakuwa mfalme.
But you say you won't be a king.
Sitaki, sitaki, nakataa.
You say, I don't want to.
Kama wewe hautaweza, niseme kama Mordekai alimwambia Esther, kama unaona wokovu hauwezi kutoka kupitia kwako mke wa mfalme, Bwana ataleta njia nyingine, lakini wewe utapoteza.
If you can, let me say like Mordecai. And they told Esther, if you think salvation can come from you, God will bring out a way. But you will lose.
Nataka niwaambie hivi, shetani haitiki akataa, huu mlango hautafungwa, ili kanisa litafungwa.
I want to tell you this. Even the saint accept, this door will not be closed. The church will not lock.
Hakuna namjua ninayemtumikia, najua ninayemtumikia.
God, I know who I'm working for. I know who I'm working for.
Anayejihesabia miezi amechelewa, anayejihesabia mwaka amejidanganya.
Who's counting months, they're late. Who's counting years, they're lying to yourself.
Ni kanisa la Kristo limejengwa juu ya mwamba, milango ya kuzimu haitaliweza.
It's God's church of Christ. It was built on the rock. No Satan will not touch it.
Haleluya!
Hallelujah.
Habits.
Mwache hivyo.
Stop that.
Unakuwa unaona mtu mkanisa hana msimamo,
See people in church, they have no position.
Anakuwa kama liboyaboya.
They just sit there like they have no one.
Atakaa hapa wiki hii, hakai, hatulii.
They will stay here 1 week. They won't see that.
Unamwona ndio yule anakuwa pale, ndio yule anakuwa pale, unamwona ndio yule kule amekaa, hatulii.
They will see somewhere else. You see somewhere else. And they'll sit in the back. They just sit.
Unamwona ndio yule pale, yule pale, yule pale, yule pale, yule pale, anakuwa kwenye vile viti vya pale kuingilia kanisa, anakaa hatulii.
And then another day, they go and sit on the different seat. They're sitting.
Unamwona yule pale, yule pale, anaingia chooni, kenye anafanya hakijui, anaanza kujiangalia kukio, anaanza kujiangalia kukio.
And they go in the bathroom. You don't know what they're doing. And they look themselves in the mirror. They look in the mirror.
Mbona mmechanganyikiwa nyie?
Why aren't you positioning yourself?
Ni pepo. Kanisa liko uwanjani linapambana na watu wote sasa hivi wanapigwa.
It's the church fighting the spiritual battle.
Muwe wajasiri, tushinde.
You have to be glorious so you can defeat that.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah.
Msikae hivyo, mko mnafanya vibaya.
Don't sit the way you were sitting.
Mtoto wa Mungu ni mtaratibu ibadani.
That's not good. The child of God is very careful in church.
Amefika kanisani, anamwomba Mungu, nipe utulivu.
They come to church and say, God, give me patience.
Na kuna watu wameshajua kwamba vile simama katika zamu yako.
The people know. Just stand in your position.
Watu wameshajua nafasi yako, vile ulivyo mtulivu, vile unakuja na kila siku unakaa pale, unakuja unakaa pale, unakuja unakaa pale, unakuja unakaa pale, watu wanaanza kuona wewe pale.
People already know your position. Every time you sit there, every time you sit there, you sit in your position. And they'll start seeing you there.
Macho yangu yanaanza kupiga, naona simuoni Mado pale na mama Cedric.
And my eyes will start looking. I don't see my daughter, Mama Cedric.
Macho yangu yanapiga, nasema mama Wivina anakuwaga pale, leo hayupo,
And my eyes will Mama Wivine sister. Today she's not there.
hayupo.
I don't see.
Kama unaona Furaha hayupo, unaona kuna nani na Cedric ashapenda hapo.
If you see Flora is not there, there will be something missing. And Cedric all love that seat.
Hapa ukija tu unaanza kuona macho yanamtafuta wami saa.
Here, you sit here, it's Mama Wamisa.
Hivi niko nasema uongo jamani? Mama mchungaji abadilishaji pale.
And Mama Pastor usually sit back there.
Watu waanze kujua nafasi yako. Hapana kuona makiboyaboya tu kanisa tu hivi hivi.
Start no, people have to know where you. Don't just see everywhere.
Nini we? We. Tulia.
Just remain.
Nataka nikwambie hivi.
I want to tell you this.
Roho yangu ina furaha kungoja saa ya Mungu.
My heart has happiness to wait God's time.
Nataka nikwambie kwa jina la Yesu.
I want to tell you in Jesus' name.
Nataka nikwambie kwa jina la Yesu Kristo.
I want to tell you in Jesus' name.
Hata wakibaki watu watatu, utaniona niko na dumu.
Even the three people, you will see me moving.
Utaniona niko na dumu.
You will see me moving.
Utaniona niko na dumu.
You will see I've been moving.
Utaniona niko na dumu.
You will see me moving.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa sababu namwamini Mungu ninayemtumikia.
Because I believe God who I'm working for.
Naamini agano la Mungu juu ya kanisa hili.
I believe the promise of God to this church.
Shetani aitike, shetani akatae, kanisa litajengwa.
Satan accept. He said, no, the church will be built.
Haleluya!
Hallelujah.
Watu mbona mtaki kutulia?
People, you don't want to remain calm.
Sie tumesha kujua.
We already know you.
Usione tunanyamaza.
Don't feel like we're quiet.
Sasa hivi wewe umekuwa nini?
Today you're here.
Kinyonga.
You just,
Ukiwa na sisi unabadilisha rangi ya mizeituni.
once you're here, you will change your position.
Unapotoka hapa unakuwa na rangi nyingine.
When you leave, you have different color.
Tunakujua.
We know you.
Tuko tunaacha tu tungoje saa ya Bwana.
We're just waiting to wait for God's time.
Na watu wote watajionea kwa macho yao.
And people will see with their own eyes, like, oh,
Asema ye! Ndio yule yenye alikuwa anafanya mwisho wake sasa.
that's that person. When they were doing that the end, he was lying to us.
Kumbe alitudanganya danganya. Ninajua sana.
I know a lot.
Bwana amenipa kipawa.
God gave me a gift.
Hawezi kunifanya mchungaji kimbumbumbu.
Won't make me a pastor who don't see.
No. Ukiona na nyamaza, na ngoja saa ya Bwana juu yako.
When you see me quiet, I'm waiting for God.
Mwambie Bwana, huyu naye unasemaje?
I'm saying, God, what do you say about this person?
Niko tayari kubaki na wawili waliojua kwamba wameitwa.
I'm ready to stay with people who know they're called here.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise God. We're here.
Acha nimalize.
Let me finish.
Nilitaka nikuambie.
I want to tell you.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise God.
Tunaachia mikomamanga nafasi.
We wait for thorn trees positions.
Umeacha nafasi yako.
You've left your position.
Simama kwa zamu yako.
Stand in your position.
Timiza, tenda, timiza mapasho ya huduma yako.
Do, ensure the will that should be done for your position, for your gift.
Wahudumu, wahudumu mko wapi? Simama kwa zamu yako.
Prayer warriors, stand in your position.
Wahudumu wanaitwa kuomba. Omba.
Prayer warriors, you're called to pray.
Omba mpendwa.
Pray. Pray.
Lakini unajiuliza na wahudumu wasikione.
And what are the Warriors.
Wahudumu nao wanakuja.
And they'll just come like they don't know what they're doing.
Mpaka unakuwa unamwangalia sasa hivi, mbona huyu nani?
And you people look at them.
Unaona yule. Unaangalia unasema aisee, vita ni vibaya.
And you see, oh God,
Tuko uwanjani.
the fight is still going.
Nitamjua niliye naye pembeni.
I know who I have next to me.
Ilikuwa usiku mbaya sana kwa Yesu.
It was a terrible night of Jesus.
Wanafunzi wote walikuwa naye.
All the students.
Walipoona lile jeshi la Mafarisayo, walikata mbio wewe.
When the disciples saw the Pharisees,
Kuna wenye walisahau viatu
there were some who forgot their shoes.
na vile vikoya vyao vya makanzu vilishikwa na miti ya mikomamanga mpori.
And with all their robes, they left them with all the torn trees.
Nao ndio walitembea na Yesu, au ndio walilala na Yesu, au ndio walikula na Yesu, au waliona miujiza Yesu alifanya.
They're the ones who worked with Jesus. They slept with Jesus. They ate with Jesus. They saw Jesus' miracles.
Hakuna kitu kinanishangaza kama sio shetani ni nini?
There's nothing that impresses me. I know it's the same.
Mtu niliyemwombea akaiona miujiza ya Bwana, akatendewa ishara na Bwana, akashuhudia Bwana yuko hapa.
Someone I prayed for saw God's miracle. It was begun by God. Announces God is here.
Huyo mtu shetani anamtengeneza anakuwa mbaya,
Same God, same used when they're terrible person.
kisha anatukana ule mkono uliombariki, anatukana ule mkono uliyempa uzima kwa Yesu.
And they'll cross the same hand. Cross the same hand that gave him that life.
Ni hatari, lakini natunza mdomo wangu.
It's sorry. But I protect my mouth.
Lolote mbaya naweza kusema litafanyika, lakini mzazi haui,
Anything bad I can say can be done. But the mother or parent does not kill.
mzazi haui, mzazi haui.
Parent does not kill. Parent does not kill.
Sitatukana kwa sababu nilitukana, sitakasirika kwa sababu wanasirika.
I won't cuss because I was cussed. I won't be mad because they're mad.
Vita si vyangu, ni vya Bwana.
It's not my fight. It's God's battle.
Haleluya!
Hallelujah.
Vita ni vya nani?
Whose battle is it?
Wahudumu, msimame kwa zamu ya huduma yenu.
Prayer warriors, stand in your position.
Waimbaji, msimame kwa zamu ya huduma.
Singers, stand in your position.
Itika huduma yako.
Accept your gift.
Unaacha na nafasi juu ya nini?
You're leaving your position.
Tunaweza kuwa wachache.
It could be few of us.
Niko na sisikii sana vizuri kukugusa Mungu, lakini uko mtoto.
I don't want to touch you, but you're a child.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kama tunashikamana,
If we hold on to each other,
kusimame wengine watu wawili hapa,
other people stand two, other two people stand quick.
wengine wawili, mwingine asimame.
Another one quick, come on.
Shika hiyo mkono, shika hiyo mkono, nishike, nipate mwanamke mwingine mmoja, twende
Hold on my arm. Hold me. Another woman, come on quick.
tupate mwanamke mwingine,
Another woman.
alafu mjichanganye, mjichanganye.
And then we have to mix. We'll mix.
Wewe ndio umshike kaka yako kule, tunafanya dua. Kazi.
Hold on tight.
Kuje mtu hapa tumfanye mfano wa adui shetani.
Someone come as an enemy.
Sasa sikiliza, unapotaka kuingia uko kwa kijana kana nguvu, unaweza ingia hapa pia, lakini ujifanye kama huna uwezo wa kuingia ili tuweze.
Now, as you're trying to get in, pretend you don't have the power to go in, so we can succeed.
Kama tunashikamana namna hii, shika bana, kisha adui anakuja kutaka kupenya, hebu mkataze, shika, kataze, kataze, kataze.
If we hold on like this, hold tight, an enemy try to come in, stop, don't let him come in.
Haya, toka uende upande mwingine tena, nataka kuingia tena. Haya, kaza, kamata, kamata kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, hutatuweza, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Tupatie wawili, watatu, wanne, lakini tushikamane.
We just say 3, 4, but we hold on to each other.
Sikitiko yangu ni moja tu, mwenye alijiendea alijiendea, akaenda kufanya urafiki sana na mwenzake kule, lakini wewe mwenye uko hapa unabakia kwenye ile ile chuki tu, hauna upendo na mwenzako, uma kelele kelele ndio bure.
My story is one. Someone who left, who left. And you do their friendship, but for you are here, you stay with the same anger. You don't have love. Too many noise.
Tuache, tupendane, tupatane, tuombe pamoja, tuhurumie kanisa letu, tutoe tulicho nacho.
Stop. Let's love each other. Let's be nice with each other. Let's pray together. Let's fix our church. Let's give what we have.
Kila mtu asimame kwa zamu yake, ajue wito wake, ajue mapenzi ya Mungu juu yake.
Everybody stand on their position. Know their gift. Know the glory of God for them.
Kanisa la Bwana litasimama na utukufu utamrudia Bwana.
God's church will stand. And the glory will go back to God.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise God.
Muingie kule chini ku basement kwa maombi.
Feel like it's a joke. You go to basement, some will be preaching, others will be talking.
Pamoja wanahubiri, wengine wanasema sema, wanasema sema, wengine basimame, wengine batoke.
They'll talking, and they will get out.
Msifanye hivyo.
Don't do that.
Tuko vitani. Muoneni shetani.
We're in the battle. Look at the devil.
Kila mtu asimame kwa zamu yake.
Stand to where you have to stand so we can defeat the Satan.
Tumshinde adui. Kile kiti cha mashemasi inakuwa kama vile michezo.
The chair of it's like a joke.
Sisemi wewe mama, wewe na mama.
I'm not saying to you, Mom, just be good.
Pale ni nafasi ya mshemashe mmoja tu.
That's a place where only one usher should sit.
Kuanzia leo sitaki kuona watu wanajaa pale.
Start today. I don't want to see people sitting there.
Mashemashe muwe macho.
Ushers, you have to be careful.
Watu wanakaa tu, walikuwa wanasema sema, wanakaa tu wanasema sema, wanakaa kukiti pale wanasema sema, na hebu ndio mashemashe wengine wanasema sema.
People sit, they just talk. They just talk. On the chair, they'll be talking. And other ushers will be talking.
Mashemashe sio mwetu na wengine wanaikalaka pale.
And ushers, even others, they usually sit there.
Hicho kiti cha nyuma hicho, sikubali hicho kiti.
Last chair back there, I do not accept that chair.
Hapa bado kuko fasi.
We still have place here.
Watu wataikalaga kule kama hapa kote kuna jaa.
People only sit there if people are already full.
Na hapa kutajaa kwa jina la Yesu.
And it will be full in the name of Jesus.
Sipendi pale. Mashemashe mnisaidie. Mnapoona mtu anakaa pale mwambie hapa hapakai mtu.
Ushers, help me. When someone sits there, tell no, no one should sit here.
Bwana anangoja wenye nao watakuja.
God is waiting for people who can sit there.
Nafasi yako ni huko.
Your place is here.
Pale kwenye kile kiti pale.
The last chair on the side.
Kama nyie ni mashemashe kwa jina la Yesu.
If you're ushers in the name of Jesus,
Shemashe wa zamu sipendi kukuona na wengine mtu pale.
I don't want to see with another person there.
Michezo inakuwa mingi mkanisa.
There's so many jokes in church.
Watu wanakuwa hivi hivi tu, hivi hivi tu, hivi hivi tu.
People are just everywhere.
Je, nini?
Why?
Ogopeni Mungu nyie.
Fear God.
Tulia, fanya kama aliyeitwa.
Remain, just do like you were called.
Ogopa Mungu.
Fear God.
Unaenda nje unakuta watu wako kuviti.
You go outside.
Ibada haijaisha, watu wanakuwa kuviti.
Church service is not done. People are outside.
Kwa nini?
Why is that?
Kwa nini hamtaki kuogopa Mungu?
Why aren't you fearing God?
Waliwaambia Mungu alienda.
Did they say God left?
Wenye wanakuja wanaona miujiza
People come see miracles, but people are just here.
Lakini wako kwenye mizaa tu, ushaona vitu vyote ni mizaa, kama michezo au vijali au vijali.
They see everything is jokes, like you don't care.
Jua nini?
Why?
Utapoteza, utaharibikiwa.
You will lose and you will.
Adui yuko anawinda kukutoa.
Satan wants to take you out.
Mbwa mwitu wanakuzungukia.
They're looking for you.
Jishike, simama.
Hold on to yourself. Stand.
Unakuwa wa mizaa mizaa, unakuwa unajazwa mbele au jazwa tena.
You have all these jokes you used to be filled, but not anymore.
Unakuwa tu. Unafanya nini? Unafanya nini ndani ya kanisa?
What are you doing in church?
Mbona unafanya madudu?
What are you doing in church?
Hautaki kuonywa.
You don't want to be disciplined.
Mabega yako juu. Mwana kuonya ni kwazo.
Someone will tell you, advise you, you say, who?
Ulizaliwa na nani? Ulitoka kwa nani? Kwa Roho Mtakatifu.
Where did you come from? From the Holy Spirit?
Hiyo ni pepo imekuvamia.
That's it.
Kubali mashauri.
Demons that have come in you.
Shuka, nyenyekea. Kazi ya mashemasi, mashemasi kama mpo, msikubali mtu kukaa kwenye vile viti nje.
Sit down. Ushers, ushers, if you're here, do not accept people sit outside.
Kama kweli mliitwa.
If you were called.
Wanawake waingie mpaka kwenye choo. Unafanya nini?
Women, you have to go in the bathroom and ask them, what are you doing?
Acha kujiangalia kwenye kioo, njoo.
Get out. Don't look yourself in the mirror.
Wanaume waende kwenye choo. Kwa nini unakaa unajiangalia kwenye kioo?
Men, go to the men's bathroom.
Tuingie kanisani. Ndio kazi ya mashemasi.
Bring people in church. That's the job of ushers.
Acha nimalize.
Let me finish.
Kwa sababu nina kitu kingine nafanya.
Because there's something else I want to do.
Sitaki niende sana na nimeshaenda sana, lakini nashukuru juu ulinikubali.
I don't want to go too much, and I want to go. I accept because you accepted me.
Nilijua kama nitafanya hivi leo.
I know I will do this today.
Wewe unataka tu nisimame nifanye dakika 10 tu.
Just want to do 10 minutes.
Hey, hapana.
Then you say, oh, no, I'm a pastor of this church.
Niko mchungaji wa kondoo. Haleluya.
Hallelujah.
Nikiona muda uko vibaya na kwaga namtuma katibu wangu, nasema charaza pale.
When I say time is not good, I usually take my secretary.
Anapiga zake dakika 10 watu wanabarikiwa.
And he'll give 10 minutes and people be blessed.
Nasema halo mchungaji Mwakeru, charaza huko.
And it was still Pastor Makeru, go ahead.
Anacheza machi pum, watu wanabarikiwa.
And then he will go and give people be blessed.
Lakini mimi sitaki unipe sifa za anasema mbio mbio.
But me, I don't want you to tell me you usually go fast.
Bora tu uniambie anakuwa anakawia sana.
Just tell me he takes too long.
Kwa sababu nimeitwa kwa ajili ya kondoo.
Because I'm called for to be a shepherd.
Jina la Bwana libarikiwe. Nimalize na swali.
I have a question.
Je, unasimama kwa zamu yako?
Do you stand in your position?
Ndio ujumbe wako.
That's my message.
Leo uko kwenye praise and worship, wiki nyingine hautaonekana.
Today you praise and worship. Next week you're going to be there.
Ulikuwa unafanya vizuri sana huduma yako.
You were doing it good.
Siku hizi umeyumba.
These days you've shaked.
Kwa nini?
Why?
Vinakushinda jua huku naomba. Huku nafikiri nani atakujengea ile kanisa?
Who's going to build this church for you?
Ni wewe utalijenga.
It's you who will build it.
Kuwa na huruma na kanisa letu.
Just have pity for your
Jishike, simama.
Msimamo, simama katika zamu yako.
Have discipline to stand for your church.
Mwenzetu Habakuki akasema nasimama kwa zamu yangu.
Someone came and stand in my position so I can wait what God will do.
Ningoje lile ambalo Bwana atalitenda. Nasimama kwa zamu yangu.
I stand in my position.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Unakuwa unatamani kwaya ya wenzako.
You like the other churches.
Ile kwaya ya banani naimbaga. Hapana, simama.
That church stand.
Simama, imba kwaya yetu.
Sing your choir.
Tukikazana tutaimba vizuri.
If we stand, we will sing good.
Haleluya. Bale bana praise and worship, hata na sisi tukijishika pamoja na maombi tutafanya vizuri, tutapraise, tuta worship.
Their praise is good. If we hold ourselves with the prayer, we will do a good job. We will worship.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise God.
Tupende kanisa letu.
Let's love our church.
Mimi nashukuru kuona utulivu ndani yako leo aisee.
I love to see
Ubarikiwe sana.
your patience today. Let's be blessed.
Bwana Yesu. Nasikia kama kifua kitapasuka kwa sababu umejaza maneno. Naona umesema na mimi, umenitumia kwa ufunuo sana. Umenipa kufunua kifua cha kila umoja, moyo wa kila mtu umenipa, ninausoma, ninausoma, ninausoma. Na kama naweza kuendelea kusema yale ambayo unanifunulia, kumbe tunaweza kulala. Lakini yale ambayo sikuweza kusema, sema naye. Mpe kusimama katika zamu ya huduma yake. Watu wameyumba sana, watu wanapoteza zamu, watu wanashindwa kufanya. Yeye wanabaki wanaimba, ile kanisa sasa, ile kanisa. Kumbe Bwana una haja naye, unahitaji mizeituni isimame, unahitaji mtini usimame, unahitaji mzabibu usimame. Tunakataa michongoma ndani ya kanisa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunakataa michongoma. Tunakataa. Kama kuna michongoma hapa, kama unajua kwamba huyu ataendelea kuwa mchongoma kusumbua kanisa, Bwana sema naye ajiendee tu. Na kama ataendelea kukaa, badilisha mawazo yake na kusihi. Kwa sababu wewe una uwezo wa kumfanya mtu mzuri kuwa mbaya, na una uwezo wa kumfanya mtu mbaya kuwa mzuri. Kwa sababu ulisema moyo wa Farao nitaufanya kuwa mgumu. Una uwezo wa kufanya moyo wa mtu asiyesikia azidi kuwa kaidi. Una uwezo. Lakini pia una uwezo wa kusaidia. Una uwezo wa kupeleleza moyo wa mtu na kuubadilisha. Badilisha huyu mtu, sisi tunampenda. Badilisha mawazo yake, asimame katika zamu yake. Saidia watoto wadogo wa kwaya, saidia wa baba na wa mama wasimame kwa zamu ya huduma yao. Uwezo wa Roho Mtakatifu ulirudie kanisa katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa sababu unafanya. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu naomba. Amen.